Kusema kweli, mimi sipendezwi na namna ambavyo mashabiki wamekuwa na tabia ya kuwachangia wachezaji pesa pale ambapo wanafanya vizuri, kwa sababu ni tabia ambayo inaweza kusababisha ubinafsi kwenye timu wakati wa mchezo, na kunaweza kukawa na huo ubinafsi kwenye mchezo, kwa sababu kila mchezaji atatamani kucheza vizuri ili aweze kuchangiwa fedha na mashabiki. Sasa kama ikitokea kila mchezaji akatamani kucheza vizuri ili aweze kupewa pesa na mashabiki, inaweza kupelekea kila mtu kupambana vile ambavyo anaweza yeye ili aweze kuwashawishi mashabiki wampe pesa, kitu ambacho kinaweza kuharibu performance ya timu kwa ujumla. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakiona, mashabiki wanapaswa kuacha kutoa hiyo pesa kwa wachezaji, ila kama wao wanataka kutoa hizo pesa, wazichange hizo pesa ziende kwenye klabu, halafu klabu iweke hiyo pesa, halafu kuwepo na mchezaji bora wa mwezi, halafu yule mchezaji bora wa mwezi ambaye atapatikana aweze kukabidhiwa hiyo fedha kutoka kwa mashabiki ambayo imekusanywa na viongozi wa timu kwa mfumo ambao ni mzuri, kwa maana inaweza ikawekwa labda mashabiki wachangie kupitia mitandao ya simu, wachangie ile pesa mpaka mwisho wa mwezi klabu ndio itoe mchezaji bora wa mwezi apewe ile pesa yote ambayo imechangwa kwa mwezi mzima. Lakini swala la kusema kwamba kila baada ya dakika 90 mashabiki wanachanga pesa kwa ajili ya mchezaji au wanampa mchezaji zawadi inaweza kuleta ubinafsi ambao unaweza kusababisha wachezaji wakashindwa kuisaidia timu na kila mtu akapambana mwenyewe kwa uwezo wake binafsi ili aweze kupata hiyo pesa kutoka kwa mashabiki, kwa sababu naamini kila mchezaji ana shida na pesa, na sio tu mchezaji, yani binadamu yeyote ana shida ya pesa. Kwa hiyo ikitokea una mashabiki wanachanga pesa kama hivi, kila mtu atataka kuonesha uwezo wake binafsi mbele ya mashabiki ili aweze kuchangiwa hiyo ili aweze kupewa hiyo pesa, kitu ambacho kinaweza kwenda kuiathiri timu sana. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri viongozi wangeweka mfumo mzuri wa namna ya kupokea hiyo pesa kutoka kwa mashabiki, halafu mwisho wa mwezi klabu ndio itafute mchezaji bora wa mwezi, halafu apewe zawadi hiyo hiyo pesa ambayo imechangwa na mashabiki kwa mwezi mzima iwe ndio kama zawadi yake, lakini mashabiki wasipewe ruhusa ya kuchangisha pesa baada ya mchezo kumalizika, kwa sababu mwisho wa siku klabu ndio inaathirika, na ukumbuke klabu inawalipa wachezaji mishahara, inalipa wachezaji posho, lakini pia hicho ni kitu ambacho kinaweza pia kuleta chuki ndani ya timu. Wachezaji wote hawana uwezo unaofanana. Wapo wachezaji ambao wana uwezo mzuri zaidi na wapo ambao hawana uwezo mzuri. Kwa wale ambao wana uwezo mzuri zaidi, wanaweza kuperform vizuri zaidi kwenye michezo mingi na wakawa wanapata pesa wanachangiwa pesa mara nyingi zaidi na mashabiki, kitu ambacho pia kinaweza kuleta chuki pia kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe, watu wakaanza kurogana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa mimi binafsi sipendezi na swala la viongozi wa hizo timu mbili za Simba na Yanga kukubali mashabiki wawachangie wachezaji pesa. Wanafikiri wanapaswa kutengeneza mfumo ambao utawasaidia kukusanya hizo pesa, halafu watafute mchezaji mwisho wa mwezi wampatie, kuliko kuruhusu mashabiki wachange moja kwa moja ndani ya dakika 90. Huo ni mtazamo wangu mimi Alex Ngereza. Lakini nenda hapo hapo YouTube, naomba usubscribe channel yangu, utapata uchambuzi wa matukio mbalimbali, lakini pia na taarifa mbalimbali kuhusiana na usajili.